Sasa kinachozidi kuendelea katika propaganda za kimichezo ni kuhusishwa kwa aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Yanga, kocha Nasri Nabi, ambaye taarifa iliweza kumfikia na aliweza kuhojiwa na baadhi pia waandishi, na kinachoendelea kuzungumzwa ni kwamba kocha Miguel Gamondi kwa nini aliweza kuruhusu mchezaji wake wa muhimu Pacome Peodoh Zouzoua kuweza kuchomwa sindano ya kututumua msuli na kumfanya aweze kucheza katika mechi ambazo yeye hazimuhusu, kwa sababu kiuhalisia Pacome Zouzoua tunajua afya yake bado haikurejea katika wakati wake, na ilimstahili aweze kupata ile airtime ya yeye kama yeye kuweza kurecover kabisa mdogo mdogo kama vile alivyoweza kupewa na madaktari muda rasmi kabisa Pacome kurejea katika michezo. Ila cha ajabu kocha Miguel Gamondi aliona kutumia mbinu ama njia ya kuweza kuwapa sindano mchezaji kama Pacome Zouzoua na kumchoma kila anapoingia katika mechi, na ilikuwa ni kama falsafa. Sasa kitendo hicho hata kwa kocha Nasri Nabi aliweza kushangazwa kabisa, na ameona kwamba ni ushamba uliokithiri na ni jambo ambalo huwa katika baadhi ya mataifa wanapinga sana propaganda za aina hiyo. Mchezaji kama hayuko sawa, basi ile prescription ya dokta inavyohitaji kwamba aweze kupewa muda fulani ndipo aweze kurejea na kuweza kuingia katika training ya mazoezi, basi inabidi iweze kuheshimiwa. Lakini kitendo cha mchezaji kuchomwa sindano ya kumpa nguvu ama ya kututumua misuli ni ishu ambayo inaenda tofauti kabisa na hata upande wa sheria za kimichezo. Kwa hiyo tunaangalia na kujua ni nini kinachoendelea zaidi kuhusishwa kwa hiki kitendo ambacho kimeweza kufanywa na kocha Miguel Gamondi pamoja na klabu nzima ya Young African. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.